Mwigizaji na mwongozaji wa Bongo Movie nguli hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Blandina Chagula almaarufu kama Johari amewashia moto watoto wa mwaka 1995 mpaka 2000 kwa kushindwa kumthamini na kumwita yeye ni shangazi. Katika maelezo yake Johari anadai sema, alafu nyie watoto wa mwaka 1995 sijui 2000 mshindwe kuniita mimi mshangazi, mimi sio bibi yenu, nafanya kazi kuliko ninyi, kwa nini mnaniita bibi? Ubibi uko wapi sasa hapa nilipo? Aliweza kuzungumza Blandina Chagula almaarufu kama Johari ambaye ni mwigizaji wa filamu hapa Tanzania. Ikumbuke kwamba Johari ni msanii wa filamu lakini pia mwongozaji wa filamu za Bongo almaarufu kama Bongo Movie ambaye tulianza kumfahamu miaka ya 2000 na kitu akiwa anaigiza na marehemu Steven Kanumba Johari, lakini pia na mwanadada mwingine ambaye kwa sasa amejikita kwenye masuala ya biashara, lakini kwa sasa Johari ni mwigizaji na alafu mwongozaji wa filamu, lakini pia anamiliki online TV ambayo inajulikana kama Lokoma, lakini kwa sasa ameweza kuwawashia moto mashabiki yao ambao watoto hao ambao yeye wao wanamuita bibi, huku akidai kwamba bora wangemuita mshangazi, lakini sio kumuita bibi, kwa kuwa yeye anafanya sana kazi ile hawezi kuitwa bibi, huku akiuliza kama ubibi uko wapi sasa hapa alipo yeye, kama anavyoonekana kwenye picha hiyo. Blandina Chagula almaarufu kama Johari aliweza kufanya vizuri zaidi kipindi hicho akiwa na Ray Kigosi pamoja na Kanumba, ambapo movie ambayo iliweza kumtamsha vizuri ni ile movie inayojulikana kama Johari kama ilivyo jina lake, na hapo ndipo jina la Johari lilipopatikana baada ya kuigiza uhusika wa viwango vya hali ya juu kabisa kutokana na uwezo wake ambao alionyesha kwenye movie hiyo ambayo iliweza kumpa jina hilo, lakini kwa sasa amekataa kuitwa bibi, ila bora mwite mshangazi kwa kuwa yeye anafanya sana kazi. Endelea kufuatilia.